Ameni, ameni, ameni. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake. Tupo mazingira ya mahakamani hapa. Basi hapa niko na watumishi wa Mungu, Mtumishi Blai kama mwenyekiti wa Super Single ambaye pia amekuwa akihamasisha sana sema wakati fulani alivyo, sio kwamba kikosi kazi tunazuiliwa kuolewa au kuoa, hapana, hatuzuiliwi kabisa, hatuzuiliwi. Na ndio maana kwenye chama chetu hicho cha Super Single na Super Sister kuna wenzetu walioana, hatukuchukia wala hatukuwatenga, tunaendelea nao kanisani, tunawapenda sana na wanaendelea vizuri na wanaendelea kustawi katika ndoa yao. Kwa hiyo sio kwamba sisi kanisani tunazuiliwa kuoana au kuolewa, hapana, ila ni mtazamo wa kila mmoja. Sasa natamani yaongee kwanza mwenyekiti wa Super Single kwa sababu ndiye aliyeleta mtazamo huu Super Single, na tunamwita ndo mwenyekiti wa chama tuseme. Ndo mwenyekiti wa chama alisikitika, alionyesha hisia za kusikitika mwenzake alivyooa, akasema basi tumempoteza mwanachama, lakini sio haba, tuliopo tunaendelea kutosha. Kwa hiyo hatuzuiliwi kuolewa au kuoa, ila ni mtazamo wa kila mmoja. Basi karibu mwenyekiti uweze kuzungumza kwa nafasi yako, lolote tu la kumjenga mtu wa Mungu atakayekuwa anasikiliza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Binafsi namshukuru Mungu sana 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 kwa namna ambavyo anazidi kuendelea.
Ndio.
Ijapokuwa naweza nikawa ni mtu adimu sana kuonekana, watu wengi wanaweza kawa wananisikia, lakini kuniona inakuwaga ni ngumu sana kutokana na majukumu ya hapa na pale.
Ehe. Sana sana. Ni kweli.
Lakini namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo anazidi kuendelea, hasa katika mapambano yote ambayo tunazidi kuendelea nayo.
Amina. Ndio.
Kikubwa tunajua tu Mungu yuko pamoja na sisi, hajatuacha, haijalishi hali gani tunaipitia.
Sawa. Ni kweli. Mhm.
Ijapokuwa watu wanaweza kawa na maswali mengi sana juu yetu, anaweza kawa na maswali mengi sana juu yetu, na sisi wenyewe pia kuna wakati huwa tunakutana na maswali.
Ndio. Eh. Ndio.
Nikizungumzia hususan hasa kipindi cha ambacho tunaweza kukipitia, kipindi cha ugumu, kwenye maswala ambayo yanaweza kuwakuta viongozi wetu.
Ndio. Sawa.
Ni kipindi ambacho kuna wakati unaweza kawa umekaa unawaza mawili matatu, unawaza mawili matatu, lakini kiufupi tu kama jana pasta alivyoweza kutufundisha kuweza kuonyesha hisia zetu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kuna wakati unaweza kawa unaumia, lakini unajitahidi kujizuia ili watu wasijue kama umeumia, lakini bado ile sio suluhisho.
Mm. Ndio. Ni kweli.
Suluhisho ni kwamba kuonesha kwamba umelia, umeumia. Unaweza hata ukalia ili tu mtu aweze kujua hapa nimemuumiza na yeye kaumia.
Ehe. Kwamba umeumia. Ndio.
Kiufupi tu kuhusiana na hili swala ambayo tunaendelea kulipitia, usumbufu, haya masumbufu kiujumla, ni kipindi ambacho kinaumiza sana, kipindi ambacho kinaumiza sana, hasa ukikaa ukifikiria tu kwa undani, ni kipindi ambacho kinatutesa sana.
Eh. Ndio. Mm. Ndio. Sana. Mm. Sana.
Ni kipindi ambacho sisi wenyewe kuna wakati tunakutana na maswali magumu kuhusiana na hili jambo ambalo tunalifanya.
Ndio. Mm.
Kuna wakati unaweza kukutana na mawazo na kujia, si uache tu, ukiacha mbona utakuwa salama kama wenzako.
Mm. Ndio.
Lakini majibu yanakuja kupata ya kwamba wale pale sio kwamba wako salama, pamoja na kwamba waongee, sio kwamba wako salama, hawako salama.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa unapata majibu ya kwamba nikiendelea siko salama na nikirudi nyuma pia siko salama.
Eh. Siko salama.
Heri nife nikiwa nimesimama kuliko kuishi nikiwa nimepiga magoti.
Ndio.
Mimi ni hayo.
Amina, amina mwenyekiti, ubarikiwe sana. Na kwa kumalizia, unawaambiaje vijana kusogelea kwenye chama chako cha Super Single? Na kwanza mchungaji anakataza kuolewa au kuoa?
Hapana.
Na kama hakatazi basi unawaambia nini vijana wenzako kwenye maisha haya ambayo wewe umeamua kuendelea nayo ya usuper single?
Nashukuru sana.
Sawa.
Kuhusiana na swala la usupasingo, mimi huwa napenda sana kama watu au vijana hususan.
Eh. Ndio.
Maana sio vijana tu, sisi pale tuna masupasingo hadi wazee.
Eh. Eh.
Tuko nao tuko nao pale.
Sawa. Sawa, songea hapo. Eh.
Tuko nao pale masupasingo hadi wazee.
Ndio.
Kikubwa tu ni kwamba haijalishi utakuja kuchukua maamuzi gani baadaye, kwamba utaamua kuoa au kuolewa, ila kikubwa Ni kwamba hichi kipindi ambacho utakuwa peke yako ni kweli uwe super single.
Eh. Ndio. Ndio. Single. Ehe.
Hata kama haijalishi itakuwa ni kipindi cha muda gani, ila uwe ni super single.
Ehe. Single.
Katika kipindi cha ambacho utakuwa peke yako, iweko picha ambayo itakuwa imeonekana.
Ndiyo.
Hivyo hata sisi ukisema bwana mwenzenu naamua kuchukua maamuzi 1 2 3, tunakuwa tuna amani, tuna matumaini ya kwamba kama akiwa kwenye hiki chama aliweza kuonesha jitihada 1 2 3, tunaamini basi kama masuper single wameungana wamekuwa dabu, tunaamini yajayo yanakuwa.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Itatokea mlipuko.
Ila tu ukiamua kweli, kikubwa tu ni kwamba ukiamua kuwa kama sisi tulivyoamua kuwa super single.
Ni mlipuko wa injili utakaotokea. Single.
Kiufupi ni vijana ambao huwezi ukatushuhudia uovu wa aina yoyote.
Ndiyo. Yoyote.
Iwe uwezo yani kama mimi huwezi ukatunga kitu na ukaja ukasema mbele za watu na kikaeleweka kwamba nimemkuta na binti fulani au simu yake bwana tumeichukua tumeona mambo yasiyoeleweka. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndiyo. Akipo, ndiyo.
Kwa nini? Tunajaribu kuonesha hata kama tukaja kuchukua maamuzi kwa baadaye, lakini sio rahisi, hata kama ikatokea, lakini watu watasema kipindi yuko super single kuna mambo aliyafanya na yalikuwa ni darasa kwa wengi.
Ndiyo. Sawa. Ehe. Single. Ehe. Kwa wengine.
Amin.
Amen. Basi nihamie kwa upande.